Basi ni burudani na yote kwa yote ni maendeleo ya soka. Mbele yangu ninaye Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba na ataweza kumkaribisha Mr. Kaduguda. Huyu ni ambassador wetu wa Azam Media. Nafikiri unaangalia kule kwenye peji zake anakivuruga vuruga kila kitu cha Azam, kwambia hawezi kutumia kitu chochote zaidi ya vitu vya Azam. Na nikutaarifu nikunong'oneze, ni bwana harusi mtarajiwa Haji. Bwana, nimekunong'oneza, najua wengine hawajasikia. Karibu sana, ukumbi ni wa kwako sasa.
Asalamu alaikum jamani, ni kwa mara nyingine niwakaribishe waandishi na asanteni kwa kutuvumilia. Leo tulikuwa na ugeni nao walikuja kufanyia hapa hapa, kwa hiyo mtatuia radhi, sio kawaida yao, kwa hiyo wametuchelewesha, wametuvurugia ukumbi. Lakini na Serena nao sasa waangalie, maana sio kila mtu akufanyia press Serena tu, lakini tuache waendelee kufanyia huko huko. Hajazoea mambo ya ukumbi, umekuja si kitu gani, tumeona ghasia humu na nini. Hayo waandishi, imekuwa staarabu, mmetuvumilia. Karibuni sana, na kabla mimi sijaongea, lazima nimpe nafasi mwenyekiti wa klabu yetu, mzee wetu, kiongozi wetu Mwina Mohamed Seif Simba Kaduguda wa Yuda. Karibu uongee na hadhara hii kupitia Media Tanzania ambayo nao kwa niaba yao Azam TV wako mubashara na Watanzania hususan wana Simba wanakusubiri kukusikiliza, na baadaye tutaendelea na utaratibu ambao tumejipangia. Asanteni na karibuni.
Asante sana Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba Sports Club. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufikisha hapa tulipo leo. Niwashukuru na ninyi kwa kuja.
Sio fair. Endelea.
Kwa hiyo karibuni sana kwenye ukumbi wa Kivukoni hapa Serena Hotel. Napenda kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wachezaji wote wa Simba Sports Club na benchi lao la ufundi kwa kazi nzuri walioifanya katika mchezo wa awali wa raundi ya awali uliofanyika Jumapili iliyopita kule Jos, Nigeria. Wamewakonga nyoyo wanasimba wote kwa ujumla wetu kwa nchi nzima. Napenda kuwashukuru sana na waombea dua kwa Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini vile vile wadau wote wa Simba ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia kuleta ushindi ule, wanachama wetu kwa ujumla, mashabiki wetu. Na kwa taarifa fupi tu ni kwamba sisi Simba tunawaheshimu sana mashabiki, sababu Simba haiwezi kuwa brand bila mashabiki. Mashabiki wetu wanatupa moyo, wanatutia hamasa. Tunapowaita waje kwa Benjamin William Mkapa, wanakuja kwa kishindo. Sio wanakuja tu, bali wanakuja kwa kishindo. Kwa tunawaheshimu sana, tunawashukuru kwa dua zao ambazo zimewezesha timu yetu kufanya vizuri katika mchezo wa awali. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikuwashukuru Azam Media. Azam Media hususan Azam TV, UFM wamefanya kazi nzuri ya kuitengeneza Simba kuwa brand. Hatujawa brand kamili, lakini ndiko tunakoelekea. Mabadiliko haya pamoja na changamoto nyingi, lakini napenda kuwahakikishia wanasimba wote kwamba muda si mrefu sana mabadiliko ya kutoka kwenye uendeshaji wa mazoea kwenda kwenye uwekezaji, kwenda kwenye uendeshaji wa kisayansi utakamilika. Changamoto lazima zitupe ari ya kupambana kuhakikisha kwamba tunaweza.
Simba ndio timu pekee katika Afrika Mashariki na Kati imethubutu kufanya mabadiliko. Mabadiliko si jambo la kitoto. Napenda waandishi wa habari mtambue hili, kwa sababu angalia Afrika Mashariki na Kati kuna nchi zaidi ya 10. Hakuna timu iliyothubutu, klabu iliyothubutu ni Simba Sports Club. Na kwa hili hatutarudi nyuma. Kwa hiyo Azam Media wanafanya kazi nzuri ya kutufanya Simba tujiimarishe, tuendelee kuwa brand. Lakini board members wa Simba Sports Club napenda niwapongeze sana kwa busara na hekima na utulivu. Kuna propaganda nyingi zinatoka upande wa pili na maeneo mengine, lakini bodi ya wakurugenzi chini ya Mohamed Dewji tumekuwa imara, tunajua nini tunachofanya, hatubabaishwi na propaganda. Kazi yetu sisi ni kutatua changamoto zilizoko mbele yetu, na mwisho wa siku mpira kamwe hauwezi kuchezwa kwa maneno. Simba tunataka kuondoka huko. Kama kuna mtu anafikiri maneno yanacheza mpira, amechelewa. Mpira unataka fulusi, mpira unataka mipango. Kwa hiyo niwape hongera sana board members wa Simba Sports Club Company Limited, lakini salamu za pekee ziende kwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Anafanya kazi kubwa, anajitolea kwa mapenzi makubwa. Anayoyafanya Dewji si kazi rahisi. Kila siku natoa mfano, mimi nikimwachia mke wangu Mama Sefu 10,000 nikute mboga nzuri, kwa bahati mbaya kanilisha kisamvu, napiga kelele sana kwa 10,000 tu. Sembuse mtu anatoa anampa mchezaji abaki Simba milioni 700. Si kazi rahisi kama unatoa hela yako. Ninyi wote waandishi wa habari hapa, hakuna mtoto mdogo. Wote mnaweza mkatia mimba na mkapokea mimba, mna akili zenu. Kutoa hela yako milioni 700 unampa mtu, si ndugu yako, si mtoto wa dada yako, kwa mapenzi tu acheze Simba, sio kazi rahisi. Tumemwambia fanya kile linalowezekana. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka baki Simba, na amebaki, kelele zimekwisha. Mnasikia kelele tena? Hakuna. Anafanya kazi kubwa, sisi tunaijua na tutaendelea kumthamini. Wale wanaopiga propaganda, acha waendelee kupiga propaganda. Kwa hiyo tunaomba washabiki wetu na wanachama waendelee kuiombea timu yetu dua. Na nataka niwaelezeni, mimi ni katika mafundi wa mpira, ni gwiji wa mpira. Timu ile nilivyoiona inaweza kuwa ni kaliba ya Nkana, Vita na zaidi. Na waomba wanachama wa Simba na mashabiki wasije wakaiandareti, kwa lugha ya Kiingereza, wasije wakabweteka wakafikiri sisi tumeshinda katika dakika 90. Tunatakiwa tupambane dakika 180 90 mara mbili, ndipo tuwe na uhakika tumevuka kwenda round inayofuata. Ile timu ni nzuri. Plateau United ni mabingwa wa Nigeria mara tatu mfululizo. Si kazi rahisi. Mtu yoyote anataka kusema yoyote anayotaka yeye aseme, lakini si timu nyepesi kama watu wanavyofikiri. Shughuli ya Enyimba mnaijua, lakini Enyimba ametulia miaka mitatu kwa Plateau. Sasa fikiria wale wanaume Enyimba walivyo mabingwa wa Afrika mara tatu. 2005 mabingwa wa Afrika Enyimba, 2006 mabingwa, 2007 mabingwa wa Afrika mara tatu mfululizo. Mara ya nne wametolewa na Ismailia kwenye fainali. Sasa wale wametulia kwa Plateau. Sasa wewe utafikiri mwenyewe uchanganue hii ni timu ya namna gani. Lakini sisi tunapambana malengo yetu na tunamuomba Mungu Atujalie, na ndio maana tunasisitiza wana Simba wote, yoyote anaipenda Simba kwa dhati ya moyo wake, sio kwa maslahi, kwa dhati ya mapenzi yake ya moyoni, aombe dua. Lengo letu ni kwenda nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika, na tunapambana usiku na mchana tuweze kutimiza malengo yetu, ili kuonesha kweli tuna mchakato wa kwenda kuifanya Simba kuwa brand, sio maneno. Kwa hiyo hizo ni salamu zangu kwa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Mengine ya kuhamasisha atafanya msemaji wetu. Tunaomba wafurike. Kwa hiyo tungewezekana zile tiketi zote 30,000 ambazo CAF wameturuhusu tuingize nusu ya uwanja wawe ni wana Simba tu. Tuone mle kijani nani nyekundu. Sasa wameingilia uporoto hapa, sasa mambo kidogo yameharibika, maana ni mambo ya kawaida. Tuone mle nyekundu na nyeupe.
Haya jamani,
Huu ni ulimi tu, hakuna mtu asinijua mimi usimba wangu ulivyo. Lakini tumefika mahala ambapo tumekuja hapa tumewakuta Yanga, kwa hiyo wameturoga, ni kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba tumefanya kazi kubwa, kwamba ni katika timu ya kwanza tunaweza kusema katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kuweza kuwafunga wa Nigeria kwao, nyumbani kwao. Kwa hiyo hatuwezi kubweteka na hilo. Napenda kurudia hii statement kwamba hatuwezi kubweteka na hilo. Tunapambana ili tuweze kuvuka raundi hii, tukutane na huyo bingwa wa Msumbiji na Zimbabwe. Kati ya hao wawili ambaye atapata nafasi, nadhani mchezo wa kwanza Platinum wameshinda goli 2-1. Sasa hatujui mchezo wa pili itakuwaje. Kwa hiyo tunamsubiri yoyote, huku tukifanya juhudi za kumtoa Plateau, sio tunasubiri tukiwa tumebweteka. Kwa hiyo nimrudishie kijiti msemaji wa Simba. Yangu mimi ilikuwa ni kutoa shukurani kwa wadau wote wasema, nikisema wadau, viongozi wa serikali wanaopenda Simba, waheshimiwa wabunge wanaoipenda Simba, wafanya biashara wanaoipenda Simba, ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia katika ushindi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo nawashukuruni sana, na wao vile vile nawashukuru na waasa au nawaomba waendelee kuisaidia Simba tupate ushindi ndani ya dakika 180, sio 90 peke yake. Karibu Haji.
asante. Tiki taka kwa Mkapa, tunakwenda na tiki taka kwa Mkapa, tiki taka kwa Mkapa. Rudia, tiki taka kwa Mkapa. Jumamosi tarehe 5 saa 11 jioni, kauli mbiu yetu nchi nzima tunaimba tiki taka kwa Mkapa. Maana yake nini? Tunataka sio tu tushinde, lakini tunataka tuburudishe, tunataka tufundishe mpira wa Tanzania. Simba principle kuu, yani ukishapenda Simba maana yake unapenda burudani. Mwana Simba, ukiamua kupenda Simba, chagua pamoja na ushindi, unapenda kuwa entertained, unapenda kuburudishwa. Tunakwenda kuwaburudisha mamilioni ya Watanzania kwenye uwanja ambao sisi kwetu ndio machinjio ya wageni wetu, na tumeiweka kauli mbiu hii ireflect na neno Mkapa kwa sababu ni mechi ya kwanza ya kimataifa inachezwa baada ya kufariki kwa mzee aliyeujenga ule uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kumwenzi mzee Mkapa kwa kupiga pasi nyingi na magoli ya hatari udadade. Hatuendi kucheza tu, tunakwenda na kuburudisha. Na nikisema maana yake Simba imesema Na wachezaji saizi wanakula wananiangalia. Anasema mwanamume yule anasema anamaanisha. Mwenyekiti katoka kuongea, hatuwadharau Plateau. No matter kwamba tumewafunga, wala isiaminike kwamba mechi ishaisha, lakini kwa Mkapa kutoka labda na mizinga na Bi Musa, lakini hivi hivi hapo tatu ya radhi. Wana Simba, mechi hii ni yetu. Hii mechi sio ya mtu mwingine, ni mechi yetu sisi Simba, mabingwa wa nchi hii. Hatuendi kucheza kwa sababu ya mbeleko yoyote ile kwamba kuna watu wamefanya kazi basi tunapewa ile nafasi kama vile mwaka juzi tulivyowapa wenzetu nafasi. Tunakwenda kucheza Champions League kwa sababu we are champion. Ndio maana tunacheza ligi ya mabingwa. Hatujapewa hisani, hii sio hisani. Tulichukua ubingwa mwaka jana, msimu uliokwisha. Kwa lazima tuwakilishe nchi kwenye mashindano ambayo tuliyataka. Champions League yote ni ngumu tu. Iwe Afrika, iwe Europe, iwe South America. Kwa mechi ni ngumu, pamoja kwamba tulishinda away, lakini lazima tuje kushinda nyumbani. Always neno langu ni moja. Star wa Simba ni mshabiki wa Simba. Sisi hatuna star wa kumpokea airport wala bandarini. Sisi star wetu namba moja ni mshabiki wa Simba. Ndio superstar. Yaani kama ingekuwa amri yangu mimi, zile jezi kubwa kubwa zinazovaa wachezaji wakubwa wakubwa zile zingekuwa maalum kwa ajili ya washabiki. Kwa sababu huyo ndio star wa Simba. Simba haishindi kwa sababu ya Kaduguda, wala kwa sababu ya Haji Manara, wala kwa sababu ya mtu yoyote yule. Simba inashinda kwa sababu ya nguvu ya washabiki na umoja wetu. Hatujawahi Simba kufanikiwa kama hatuna umoja. Hatujawahi ever. Yaani Simba ili ifanikiwe ni kupepea na kauli mbiu yetu ya nguvu moja. Yaani tukiwa wamoja, tunashirikiana, hatufungwi na yoyote. Yoyote yule, tukiwa wamoja tu, tukikubaliana na lile neno la wazee wetu, Simba nguvu moja, tukasafiria nalo, hakuna kutufunga. Na nguvu hii ya umoja inabebwa na washabiki hawa tunawahitaji. Kwa vile kanuni ya CAF imetutaka tuweke watu 30,000 kwa sababu ya COVID protocol, sisi hatuna budi kulikubali na tutafanya hivyo na tutatekeleza taratibu ambazo wameziagiza CAF ambazo zimepitia kwa TFF na sisi tumezifuata. Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha. Yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sishazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Ah, hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza kwenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutusomea kakaa mianzini au keko madafu au keko machungwa au toroli, kaa kule pembeni shangilia mwenyewe topolo topolo topolo. Lakini mule ndani ya uwanja ni 30,000 Simba watupu. Simba watupu. Nadhani nchi imenisikia. Hii ni kauli ya Simba. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye tuletee tabu kwenye mechi hiyo. Kaa nyumbani kwako, Azam TV watakuwa mubashara, si nadhani ZBC2. Kaa nunua kingamuzi tena siku hizi imekuwa mpaka cha 7,000, unaleta 7,000 au 18,000 unajibweda. Unakaa na kababu yako au magimbi unachemsha unakula basi. Lakini huwezi kutuletea fujo kwenye mechi yetu, haturuhusu.
Kiingilio tumeweka 150,000 kwa Platinum. Nashukuru wenzetu kidogo sisi nao wanaiga wanafanya wanaita nini, lakini Platinum takuwepo kwenye mechi hiyo. Narudia, hizi ndio, hiki ndio kipindi chetu, yani wengine kishafika Champions League mwili unawashawasha. Platinum 150,000. Mnafahamu utaratibu wa Platinum ya Simba, na tutaweka artwork, namba za simu kwenye page zetu, namna ya kupata hizo Platinums 150,000. VIPA ni 40,000. VIPB na C ni 20,000. Mzunguko ni 7,000. Tiketi zinaanza kuuzwa leo kwenye vituo kadha wa kadha ambavyo vitakwenda vile vile kwenye page zetu. Lazima page, unajua ukurasa wa Simba ndio ukurasa mkubwa zaidi katika mitandao ya kijamii kuliko ukurasa wa klabu yoyote ile Afrika Mashariki na ya Kati. Narudia, page zetu lazima tuzitumie effectively kwa sababu ndiyo kurasa kubwa kuliko kurasa zozote kwenye mitandao ya kijamii kwa klabu za mpira East and Central Africa. Kwa lazima haziwezi kukaa tu eti kuna mambo ni yasememie, kuna mambo yanatakiwa yaende kule. Kama hii saa 7 tushamtangaza mtu tumepitia page yetu. Kama mjaangalia saa 7 kuna mtu kasajiliwa midfielder holding wa Kiganda Rwanga. Tumemweka mule saa 7. Kuna mambo tutawaambia nyie, kuna mambo na sisi page zetu lazima tuzibebe, au sio bwana? Lazima kuna mambo tutaambiana wote, kuna mambo yanaenda kule. Kwa hiyo namna gani itapatikana Platinums, vituo vitakavyouzia tiketi, twendeni kwenye page zetu tusome, tuangalie, tutawaambia. Wajibu wetu sisi kama media kujua kiingilio. Timu ya Plateau, naongea jamani, presi yangu mie. Hatuwezi kuwa mimi naongea na kuna Mswahili kaka pembeni anasema. Ukitaka kusema nenda kusema pembeni. Nimelipia shekhe. Plateau wanaingia Ijumaa. Wageni wetu wanakuja Ijumaa nadhani asubuhi, alitoa confirmation kamili, na waamuzi wanafika kesho. Waamuzi wanatokea Kenya, match commissioner anatokea Zambia, nadhani anatangulia match commissioner, alafu baadaye watakuja waamuzi. Wageni wetu wanafika siku ya Ijumaa. Kutakuwa na protocol za COVID-19. Naomba hizi tuzingatie wote. Watu katika mageti yote kutakuwa na sanitizers, lakini tumeshauriwa au tumeambiwa ni muhimu kuvaa barakoa. Unajua wenzetu huko bado wanadhani, yani hawaamini hivi, lakini hawajui kwamba Mungu katukubalia dua zetu wa Tanzania kupitia rais wetu ambaye tuomba sana tuombe, tumefanikiwa. Mimi juzi nilikuwa na mgeni wangu ametoka Nepal. Nepal iko mbali sana, kuna nchi moja iko mbele mbele ya India. Amefika hapa, tumekwenda kumpokea, anashangaa kila kitu kwamba anaona airport hamna mtu anavaa mask, watu hawajavaa gloves, watu hawawi sanitized. Anashangaa sana, nikamchukua nimemleta hapa Serena. Njiani naona watu tu wanatembea. Usiku nikampeleka klabu, karuka manyoka. Nchi nyingine hakuna hizo, dunia nzima nchi imejifungia, imekaa kwenye kabati wewe. Watu kutoka Nigeria juzi watu hadithia, huwezi kukuta watu wanapati. Lakini hapa Mungu kwa maarifa makubwa aliotumia rais wetu, kwanza ya kukuondoa hofu wa Tanzania na kupokelewa dua yetu ya Mungu, sisi hapa hatuna. Lakini bado protocol za COVID-19 za CAF zimetuelekeza lazima kila anaingia uwanjani apate hiyo sanitizer, lakini lazima avae barakoa. Kwa na washauri washabiki wa Simba, hii mechi tena hapa sio wa Tanzania, washabiki wa Simba, nisiwe mnafiki.
Au watu 30,000 nazungumzia washabiki wa Simba. Wewe hata ukiwa Mrundi kama mshabiki wa Simba na wazungumza na nyie. Tanzania inawakilisha nchi, lakini tunawataka uwanjani ni washabiki wa Simba. Narudia, washabiki 30,000 wa Simba. Maana kama unataka Tanzania baadaye unakuja pale unashangilia wageni, wewe mimi nataka watu 30,000 wa Simba. Nida wanaanza, wanaitwa Nida wale? Wanaanza kuuza leo ticket kupitia mitandao. Wengi watu wa Simba mnazo hizi kadi. Mnunue haraka. Wao wasubiri mechi zao za Kalengango. Sisi tunaenda, tuna jukumu tumepewa la kitaifa. Tunaomba tuheshimiane katika jukumu la kitaifa. Tunaomba heshima kwa bingwa wa nchi. Na narudia, ikitokea bahati mbaya amepenya mmoja wao kuingia ndani ya uwanja, asipigwe wala asibughudhiwe. Hili muhimu sana kwa Simba. Always tubaki na ustaarabu wetu ule ule wa kiasili waliotuachia mababu zetu. Tusiruhusu kumbughudhi mshabiki wa timu pinzani anapokuja kutuzomea uwanjani. Tusiruhusu kwa namna yote. Mwacheni tu. Pira biriani la pale inaweza ikamtia wazimu mwenyewe akaondoka. Na kwa sababu tunakwenda na tiki taka kwa hata waandishi kuna wakati mnaruhusiwa kusupport, kwani hili jambo la kitaifa, tiki taka kwa toa sauti, yeah. Hivi vipi bwana? La mwisho, ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kwa mtu yote kama taifa lake, ukiacha Mungu wake. Yaani ukiacha Mungu wake, kitu kingine kubwa kwa mwanadamu wa nchi yote ni ule utaifa wake. Nazungumzia wananchi wake kwa nchi yake. Simba na Namungo zikifanya vizuri kwenye mashindano haya makubwa kabisa, tutarudishiwa points zetu ambazo zitaongeza ranking ya Tanzania katika Champions League na CAF Confederation Cup. Nakumbuka mwaka juzi tulipambana tukafika points 18 kama sikosei, zikawa dropped baada ya Simba kutofanya vizuri, wana wengine tuliowabeba wale wale Azam na KMC. Kwa hiyo baada ya kukosa zile points, mwaka huu tumerudi kwenye timu mbili. Kwa hiyo kwa mtu anayejali maslahi ya nchi yake, anayejali maslahi ya klabu yake hiyo hiyo ya kutoka huko huko, kufanya vizuri kwa Simba kunatoa nafasi ya yeye kuja tena, kwa sababu nawahakikishia sisi tutachukua ili ligi ya Tanzania miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo ukigoma kutushangilia, kaa nyumbani ulalamikie chooni. Ukija pale kutuzomea haitakusaidia, kwa sababu mwakani haumo tena, tutarudi wenyewe. Na kuhakikishia sisi tutakuwa tena mabingwa tu. No doubt about it. Inshallah. 10 years back to back, 10 10 10 10 mpaka 10. Hapo tunaangalia tumpe nani? Azam moto hapa KMC. Tutachagua sie. Kwa hiyo wao sasa hivi wako pale wametushikia tu kile kiti chetu, baadaye mnakuja wenyewe wanaume mnafahamu na hivi mnakopoa ndani. Ambia wapi? Lakini ili kombe tutalichukua. Kwa hiyo wanayo hiari aidha kutushangilia au kukaa nyumbani kutusubiria. Sisi tutakuja kushinda ubingwa tena wa ligi kuu. Haya maneno yangu niliwaambia mwaka jana wakati walipokuwa wanaongoza kwa moja. Mliokuwepo kwenye press yangu mwaka jana nilisema maneno haya, na leo narudia tena. Hiari ni yao, si walazimishi. Sio ubingwa ule ni mali yetu. Si hatuwezi kusajili wachezaji wa maana wao wakaleta vituko afu wao wa mabingwa. Wala Mungu hahusiki, wasimsikie Mungu yupo, Mungu hawezi kukusaidia wewe umesajili mchezaji wa dola 2000. Mimi nimeleta kitu cha maana, itawezekana vipi? Mungu gani anahusika katika mambo haya? Mungu ana mambo makubwa ya kufanya, kuumba watu, kuchukua riziki za viumbe wake, dhambi, mijitu mingine, umilevi imekaa mijitu. Aanze kuhangaika na dua ya utopolo kweli? Mungu gani?
Nyie mjiandae, mnamtegemea Mungu. Astaghfirullah alazim. Basi asanteni sana wanahabari, kama kuna swali lolote ruksa.